Ya, Bwana asifiwe sana rafiki yangu unayenitazama na kunifuatilia. Hivi umeshapitia changamoto ambazo zinapelekea kukuaffect katika fikra wakati unatembea? Najua kila mmoja anapita changamoto, lakini umeshawahi kupitia changamoto? Kuna njia nyingi za kutambua kwamba uko kwenye msongo, alafu bila kujua kama uko kwenye msongo. Kuna vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukajikuta zinaashiria, mojawapo ni kuwa mtu wa panic, hasira. Hivyo ni viashirio kwamba uko kwenye msongo, lakini wewe hujui kama uko kwenye msongo. Lakini pia unaweza ukajikuta ni mtu ambaye huna kumbukumbu, unasahau kabisa vitu ambavyo vinaweza vikawa vinakaa sehemu yake na kila siku vinakaa pale pale, lakini kuna siku unaweza ukashangaa dakika 2 umeweka hicho kitu, umesahau kama umeweka hapo, na ukaanza kutafuta labda nyumba nzima kabisa unazunguka. Hiyo ni dalili mojawapo ya kujua kwamba wewe una msongo wa mawazo. Ni viashiria hatari sana ambavyo viko vinaonyesha kwamba unapitia changamoto hizo. Lakini pia ni kuwa mtu wa kulala. Ni viashiria pia ambavyo vinaonyesha kuwa uko kwenye msongo, unalala sana kupita maelezo. Yaani ulikuwa sio mtu wa kulala labda mchana, inafikia stage sasa unalala kabisa hata mchana, na inafikia stage mtu akikuamsha unakereka. Hizo zote ni dalili za msongo wa mawazo. Kwa ukiona dalili kama hizo, utambua kwamba uko kwenye vita fulani ambayo unaipitia, na msongo maana yake ni kulimbikiziwa, yani ni umejilimbikizia mawazo. Kuna vitu ambavyo vimekufanya uwezo wako wa kufikiri uwe ni uwezo wako wa kufikiri upate shida, ndio maana ya msongo. Kwa hiyo nafikiri rafiki yangu ambaye unapitia kwenye channel kama hizo ambazo nimezielezea hapo, tambua kwamba uko kwenye msongo. Lakini suluhisho la msongo ni nini? Suluhisho la msongo, cha kwanza kabisa ambacho ninachoamini ni kujihusisha sana na marafiki mbalimbali. Usikae mwenyewe peke yako. Japokuwa kuna challenges zingine ambazo huwezi kuzimaliza, yani kuna misongo mingine huwezi ukaikwepa. Lazima uchukue muda mwenyewe wa kuweza kufikiri, hata kama inakuaffect, lakini lazima uchukue muda kuweza kukabili, muda wa kukaa mwenyewe. Pasipo kukaa mwenyewe na kufikiria, hautaweza kutoka kwenye msongo, hizo changamoto. Kwa hiyo lazima kuna vitu vingine vinakugharimu uweze kukaa mwenyewe, uumize kichwa, uweze kutoka kwenye msongo. Na kukawia kutoka kwenye msongo au kukawia kutoka kwenye jambo fulani linatengeneza effect kubwa ambayo inaweza ikaja kukugharimu sana kwa baadaye. Unaona, ni heri uchukue muda pia wa kuchukua maamuzi pia ya kupambana na ile tatizo linalokusumbua muda mrefu kwa kulichukulia maamuzi magumu. Usikae nalo sasa njia panda, unawaza hilo hilo kila siku, kesho hilo hilo, kesho kutwa hilo hilo. Maana yake kwamba utajikuta siku unalitatua utakuwa umechelewa sana. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia tu habari ya kutambua dalili za kuwa kwamba uko kwenye msongo. Nazungumza hivyo kwa sababu nimepitia challenge nyingi na bado tuna survive katika maisha. Ni miongoni mwa watumishi ambao kidogo nime struggle. Historia yangu naifahamu kidogo kwa ufupi katika mitandao ya kijamii, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea katika maisha ni private na tunaendelea kujifunza siku hadi siku. Maisha ni vita, maisha ni shule, na unapokuwa unakuwa ndivyo mambo yanazidi kuongezeka katika hali ya upana zaidi. Waswahili ama wazee wetu walisema ukubwa ni jalala. Ni kweli kabisa kwamba kila mmoja anapokuwa anakuwa anatamani kurudi utoto, kwa sababu anakuja kugundua kwamba ukubwa ni changamoto kubwa sana. Zamani nilikuwa natamani sana kuwa mtu mzima, na nilikuwa nadanganya umri, najipandisha umri kwa sababu nilikuwa natamani utu uzima, niheshimiwe. Lakini kumbe ni hatari sana kuwa mtu mzima. Yeah. Ni heri kuwa mtu mzima alafu ukakuta familia kidogo iko na fedha ama umeandaliwa mazingira. Changamoto kubwa ambayo kwamba unakuwa mtu mzima unakuta huko chini wazazi hawajaweka mazingira mazuri. Maisha yako ni ya kuungaunga. Sasa hiyo ndio inapelekea sana unakuwa na msongo na changamoto za kimaisha. Kwa rafiki yangu, tambua hizo ni dalili za msongo wa mawazo. Kwa hiyo msongo wa mawazo unaweza ukapelekea kuwa na upungufu wa homoni, yani nguvu za kiume, Na upungufu wa mambo mengi ya moyo wako unaweza ukawa na pressure ya kushuka ama kupanda. Kwa hiyo msongo wa mawazo unasababisha vitu vingi ambavyo leo watu wengi wanalia katika jamii. Kwa hiyo nikutakie neema tu na baraka ambayo wewe unapitia changamoto na umeshaweza kutambua kwamba uko kwenye mazingira gani. Naamini ya kwamba utatafuta namna au mbinu ya kuweza kutoka kwenye hiyo section. Mwisho kabisa nikwambie kwamba namna ya kutoka katika tatizo lililonalo ni kuweka matumaini yako kwa Kristo, kuweka matumaini yako katika ibada, kwa sababu Mungu hamtupi mtoto wake. Hata kama msongo ambao umeupitia huenda mahala fulani ulisababisha mwenyewe, kwa hiyo ni matokeo ambayo ulikuwa unayapanda, labda ndio yameleta effect hizo. Sasa yanakuja zile mbegu ulizokuwa unapanda zinakuja kwako. Kwa haijalishi mbele za Mungu kwamba huo msongo unaopitia labda ulichangia we mwenyewe mahala fulani, ukitafakari unakosa mtu wa kumlaumu. Kwa hiyo Mungu hawezi kutazama hivyo, kwa sababu Mungu anasema tunapoenda kwake, tunaponyenyekea, tunatambua hilo jambo la kwamba yeye ndio mwenye uwezo na kila kitu, anatatua shida zetu. Kwa hiyo mwisho kwamba katika vitu vyote utakapokukijibidisha, kukaa na watu, kupiga stori hapa na pale, kusikiliza nyimbo, kuwa mtu wa ibada, zaidi kabisa ni kumkimbilia Kristo kwa moyo wako wote, kwa sababu yeye ndio kila kitu kwenye maisha yako, na yeye anao uwezo wa kubadilisha mambo kwa sekunde chache, haijalishi mazingira yakoje. Weka tumaini lako kwa Kristo, usikate tamaa unapopitia changamoto katika msongo. Mungu akubariki na kutakia neema na baraka za Kristo. Amen.